Na wananchi wote wa mkoa wa Singida tumepokea kwa furaha kubwa sana kwamba uwanja wetu umeteuliwa kuwa ni moja kati ya viwanja ambavyo vitachezewa nusu fainali. Lakini nitoe shukurani sana kwa TFF kwa namna ambavyo wameweza kuendelea kutambua uwanja wetu. Tunawashukuru kwa sababu viwanja viko vingi ambavyo ni vizuri, lakini bado wameendelea kuona uwanja wetu wa Liti hapa Singida unafaa kucheza FA. Kwa kweli tunawashukuru sana. Pamoja na shukurani hizo, ni kweli na sisi tunakubali kwamba uwanja wetu ni mzuri, pichi kama unavyoiona, na niwapongeze sana vijana wetu, hasa meneja na wenzake ambao wameendelea kutunza uwanja huu. Kwa kweli wanaendelea kutupa sifa kwa sababu kazi yao wanayoifanya inaonekana, na ndio maana TFF wameweza kuona uwanja huu ni bora, na ni bora, tunakubali na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza hii ni moja ya sera ambazo ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana mnaona kwamba rais wetu ameendelea kushiriki kwa vitendo kuhamasisha michezo hasa kwenye mpira wa miguu. Nyewe wenyewe mmeona ameendelea kutangaza madau kwa timu zile kubwa Yanga na Simba. Najua ataendelea kutangaza tena madau. Juzi ametangaza dau kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Ni hiyo yote rais wetu anahimiza kwa sababu kwanza iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na yeye ni mdau mkubwa sana wa michezo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi tumeendelea kuimarisha na kuboresha kiwanja hiki, lakini na kwenye maeneo mengine hata mashuleni tumeendelea kuhamasisha michezo. Katibu wetu mkuu alipokuja aliendelea pia kupita kwenye shule kuhamasisha michezo kwa wanafunzi, kwa sababu tunataka vipaji viibuliwe kuanzia watoto wadogo wakiwa bado wako mashuleni. Lakini kwa hili mimi naona pia ni fursa kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Singida. Vijana wetu, wajasiriamali wetu, wafanyabiashara watafanya biashara, na ninamuomba Mungu Simba na Yanga ndio wakutane kwenye nusu fainali ili mkoa wetu uweze kufurika kweli kweli, vijana wetu wafanyabiashara waweze kufanya biashara. Tuna mahindi, tuna karanga, tuna asali, vitunguu, kuku watamu, mayai na vitu vingine vingi, mafuta ya alizeti. Kwa kweli kwenye nyumba za kulala wageni, najua watu watafanya biashara nzuri sana, kwenye usafiri, wanaouza mafuta kwenye vituo vya mafuta. Sisi kwetu ni fursa, kwa hiyo tunashukuru sana TFF.